Mshambuliaji wa Yanga amepata dili la kuweza kucheza ligi kuu, kucheza klabu moja ya nchini Thailand. Sasa nitakueleza jinsi gani ambavyo amefanikiwa ama amewezaje mshambuliaji huyo kuweza kupata dili hilo la kuweza kucheza nchini Thailand na mambo mengine ambayo ni mazuri kuhusiana na nyota huyo wa kikosi hicho cha Yanga. Unga tena na ujiunge kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kupata taarifa mbalimbali ambazo zimechujwa na ziko tayari kuweza kukufikia wewe tu popote pale ambapo utakwepo. Hakikisha kwamba umejiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini niseme asante na heshima kwa wewe ambaye umeendelea kuweza kunifuatilia kwa ukaribu zaidi kila siku na kila wakati ambako tumeendelea kuweza kuchapisha taarifa hizi kupitia hapa Voice Kitaa TV. Yako mengi ambayo yanaendelea kwa hivi sasa, ikiwemo kubwa zaidi kurejea kwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Taarifa njema kwa wanamichezo wote, wapenda soka, wapenda burudani na mambo mengi ambayo yanarejea kwa siku za hivi karibuni. Maana ni kwamba tunakoelekea ni pazuri zaidi, licha ya kwamba ligi iliweza kuweza kusimama kwa kipindi hivi, lakini mambo yanarudi kama zamani. Lakini pia Yanga wanaendelea kuweza kujifua kwa ajili ya maandalizi ya mashindano ikiwemo ya ligi kuu, lakini pia ikiwemo mashindano ya Azam Federation Cup na izungumzia kombe la FA kama ambavyo tunafahamu hivyo ama linafahamika hivyo. Sasa taarifa nilizonazo ni kwamba nyota wa zamani wa kikosi cha Yanga ambaye amesema kwamba anasema kwamba kwa maisha ya soka anayoishi nchini Thailand katika klabu ya Chiang Mai Football Club hajuti maamuzi aliyoyafanya na aliyomfanya yeye kuweza kuachana na miamba hiyo ya soka kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Naizungumzia Yanga. Nyota huyo pamoja na wachezaji wengine wa kigeni ambao waliweza kuweza kuondoka ndani ya Yanga na walidaiwa kuweza kuandika barua za kuweza kuomba kuondoka ndani ya klabu hiyo, na hiyo ilikuwa ni kutokana na kukiukwa kwa makubaliano ya kimkataba yao ambayo walikuwa wameweza kuweza kuingia. Mshambuliaji huyo mwenye miaka 28 anasema kuwa kwa sasa anafurahia maisha yake ya soka barani Asia kutokana na kutekelezewa mahitaji yake ya kimkataba ndani ya muda, ikiwemo swala zima la mshahara. Namnukuu anasema hivi: changamoto kubwa ambayo ilikuwa ikinitatiza ni kutokupata mshahara wangu ndani ya muda. Kibaya ni kwamba viongozi walikuwa hawanyooshi maelezo, hivyo sikuona sababu ya kuendelea kung'ang'ania kucheza Tanzania. Kwa sasa kila kitu kipo sawa, hakuna tatizo lolote ambalo nimekumbana nalo na au kuweza kusikia kwa wachezaji wenzangu upande wa mishahara, na hata kipindi hiki cha janga la corona tumepata malipo kama kawaida, ameweka wazi. Na nyota huyo wa zamani ama mshambuliaji huyo wa zamani wa kikosi cha Yanga ni Sadney Urikhob, Namibia, raia wa Namibia kule, ambaye yeye pamoja na wenzake akiwemo Juma Balinya, Isa Bigirimana, lakini pia na alikuwepo pia pamoja na huyo Mzambia na mzungumzia huyu Mzambia ambaye pia alikuja kusajiliwa na kikosi cha Yanga na baadaye wakamtema, ambao pia waliweza kuachwa na kikosi hicho ama baada ya kuonekana kwamba wameshindwa kuweza kutimiza masharti ya mikataba yao. Anasema kwamba katika michezo minane ambayo alicheza Yanga, mshambuliaji huyo alifungia mabao mawili timu hiyo ya wananchi, ikiwemo moja ambalo lilikuwa katika mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Mbao Football Club ambao alicheza jijini Mwanza akiwa Thailand, ambako kwa sasa anacheza soka la kulipwa. Sadney Urikhob amefunga bao moja na kuweza kuchangia pasi ya bao kwa maana ya assist moja katika michezo miwili ya ligi daraja la kwanza ambayo Timu hiyo inashiriki ama timu hiyo inacheza. Wakati Sadney akifanya vizuri Thailand, Balinya ambaye naye alivunja mkataba wake ni sehemu ya kikosi cha Gor Mahia kwa hivi sasa ambacho pia kimetangazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu ya nchini Kenya kutokana na kanuni kuelekeza pamoja na kuwa ilibaki michezo michache kabla ya msimu kuanza kumalizika. Hatua hiyo iliweza kufikiwa kutokana na janga la virusi vya corona ambalo lilikuwa likichukua nafasi. Yeye Bigirimana yuko zake Rwanda akiwa na klabu ya polisi kwa hivi sasa ambako anaendelea kuweza kukipiga ama anaendelea kuweza kuichezea hapo. Lakini pia unakumbuka Lamine Moro ni moja kati ya watu ambao walikuwepo kwenye kundi hili, lakini yeye aliweza kuweza kurejeshwa na mabosi wa Yanga na bado yuko ama ni sehemu ya kikosi cha Yanga baada ya wao kuweza kukaa chini na uongozi wa timu hiyo na kuweza kutatua changamoto ambayo ilikuwepo ama ile changamoto ambayo ilisababisha wao kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho, na baadaye yeye akaamua kuweza kufanya mazungumzo ambayo iliweza kufikiwa vizuri na wakaweza kuyamaliza, akaweza kuweza kusalia katika kikosi hicho cha Yanga. Nilikuwa namzungumzia pia Maibini Kalengo ambaye alitemwa na kikosi cha Yanga. Kwa hiyo Sadney Urikhob sasa hivi anacheza nchini Thailand ambako anakipiga hapo ama anacheza soka la kulipwa huko, na anasema kwamba mambo yake yako vizuri ama mambo yako fresh zaidi kwenye klabu ambayo inafahamika kama Chiang Mai Football Club ya huko Thailand barani Asia huko. Kwa hiyo mambo yanaendelea kama kawaida, lakini pia wakati huu ambako ligi mbalimbali zilikuwa zimesimama ama ligi nyingi ambazo zilikuwa haziendelei kwa sababu ya changamoto ya virusi vya corona ama janga la corona ambalo liliweza kuweza kuchukua nafasi, klabu ya soka ya Yanga inatarajiwa kuweza kufanya usajili mzito ama wanatarajiwa kuweza kuongeza baadhi ya nyota ambao watakuja kuweza kuwapa msaada ama kuongeza kitu kingine wakishirikiana na wale ambao tayari wapo kikosini ama walikuwepo kwenye timu. Na kocha kwa mujibu ambavyo amekuwa akizungumza, amekuwa akisema kwamba hahitaji nyota wengi kwa sababu waliopo ni wachezaji ambao anaamini wanaweza kuweza kumuofa matokeo, ila walichokikosa ni ongezeko tu la baadhi ya watu wachache, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo wanashindwa kuweza kuvitimiza, yani majukumu yao yale ambayo wanatakiwa kuweza kuyatimiza, hasa katika safu ya ushambuliaji ya kikosi hicho cha Yanga. Kwa hiyo kocha anatarajia kuweza kufanya usajili katika eneo la ushambuliaji kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu katika kikosi hicho cha Yanga ili kuendelea kuweza kutoa ushindani, lakini pia kuendelea kuweza kufanya vizuri katika mashindano mbalimbali. Na hii ni maandalizi sasa ya msimu ujao ama baada ya msimu huu utakapokuwa umeweza kuweza kumalizika. Lakini mbali na Yanga kuendelea kuweza kuangalia huku na kule kwamba ni nani ambaye anaweza kuweza kutua kikosini kwa maana ya yeye kuweza kusajiliwa, bado kuna baadhi ya nyota ambao huenda na wao tukawaacha wakiendelea kuzungumziwa nje ya Yanga ama tusiendelee kuweza kuwaona baada ya msimu huu utakapokuwa umeweza kuweza kumalizika, kwa sababu mbalimbali ambazo zinaweza kuweza kupelekea wao kuweza kuuzwa ama kuweza kuondoka kwenye kikosi hicho cha Yanga. Kwa hiyo ni jitihada ama ni masuala ambayo klabu ya soka ya Yanga wanayafanya kwa ajili ya kuweza kurekebisha kikosi chao, lakini pia kwa ajili ya kuweza kuwa na kikosi ambacho kitakuwa ni bora zaidi. Yote ni dirisha kubwa la usajili ndilo ambalo litatoa majibu kwamba ni nani ambaye ataendelea kuweza kusalia kikosini Yanga, lakini pia ni nani ambaye ataondoka kwenye kikosi hicho, lakini pia wale ambao wanatajwa kuweza kujiunga na Yanga kwa maana ya kusajiliwa kwenye dirisha kubwa hili la usajili litakapokuwa limeweza kuweza kufunguliwa. Na wengi ama baadhi yao ambao wanatajwa wanaonekana kwamba ni wachezaji ambao wana viwango bora. Kwa hiyo huenda Yanga wakafanikiwa kwenye Hilo. David Molinga pia alikuwa akitajwa kwamba ni kati ya nyota ambao huenda tusiwashuhudie kwa msimu ujao, licha ya kusema yeye bado yupo na anasikilizia kama mabosi wake watamwambia kwamba hawawezi kuendelea naye, basi sawa, kwa sababu pia kuna wakati ilikuwa ikizungumzwa kwamba kuna timu ambazo amezipata ama kuna timu ambazo zimevutiwa na David Molinga na zimekuwa zikimtaka kwa ajili ya yeye kwenda kuweza kufanya majaribio na timu hizo za nje ya Tanzania. Yipe Jemen pia ni jina ambalo linatajwa kwenye kikosi cha Yanga. Kwa hiyo kuna mengi ambayo yatatokea ama yataendelea kuweza kufanyika baada ya dirisha kubwa la usajili litakapokuwa limeweza kuweza kufunguliwa rasmi, na Yanga pia wao wataangalia kwamba nani ambaye anafaa, lakini pia ni yupi ambaye hafai waweze kuweza kuachana naye. Sadney Urikhob anaendelea kuweza kuenjoy maisha mapya ndani ya klabu yake mpya ya huko nchini Thailand. Una maoni gani juu ya hili? Andika maoni yako, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Nikukumbushe pia unaweza kuweza kutufuata kwenye ukurasa wetu rasmi wa Instagram wa Voice Kitaa TV. Pale pia unaruhusiwa kuweza kuacha maoni yako kwa uzuri zaidi. Mimi nikutakia wakati mwema, lakini pia kumbuka bado kuna taarifa mbalimbali ambazo zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ulipo.
Wape salamu.